Amemtaja muhubiri Paul Mackenzie kama gaidi kutokana na itikadi yake potofu iliyokatiza maisha ya watu wengi. Rais akionya dhidi ya kuendelezwa kwa itikadi kali humu nchini. Pia amezungumzia swala hili huku maswali yakiibuka kuhusu kushindwa kwa maofisa wa usalama kutambua yaliyokuwa yakiendelea katika msitu huo.
Sergeant Collins Munga na
Kwenye hafla ya kuongoza mahafali ya maafisa wa gereza katika kambi ya Ruiru, kaunti ya Kiambu,
Sergeant Joyce Santi. Karibu.
Rais Ruto aliamua kuzungumzia suala lililogubika taifa kuhusu mienendo ya muhubiri tata Paul Mackenzie. Rais akisema vitendo vya mhubiri huyu ni sawa na ugaidi.
What we are seeing in Kilifi, in Shakahola, is akin to terrorists. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor, when in fact he is a terrible criminal.
Rais sasa akitaka uchunguzi wa haraka kufanywa kwa wote wanaoendeleza mafunzo potovu ya kidini nchini.
I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology.
Rais Ruto ameyasema haya huku maswali mengi yakisalia kitendawili kuhusu kufeli kwa taasisi za serikali ikiwemo NIS katika kutambua mienendo ya Mackenzie aliyekuwa kwenye darubini ya polisi tangu mwaka 2017. Kwenye pumzi hizi, spika wa bunge la Seneti Amason Kingi alitaja mauaji yaliyoendelea Shakahola kuwa utepetevu wa idara ya ujasusi na hata polisi wa kijamii. Maswali hapa yakiibuka kuhusu je, ni vipi matukio kama haya yalitokea kwa muda na maafisa wa ujasusi hawakufahamu? Ni vipi vifo kama hivi viliendelezwa bila kutambuliwa na mtu yeyote? Ni vipi mhubiri huyu aliweza kuwakusanya watu wengi na kuwabadili fikra, kuacha kufa njaa na kisha watu hawa wakafariki bila yeyote kujua? Lakini Spika Amason Kingi alikuwa gavana wa Kilifi kwa muda wa miaka 10 na yapo maswali ya kujibu kwake pia. Ni vipi yote haya yalitokea na kukosa kutambuliwa na maafisa wa usalama wa serikali yake? Ni nani aliyetoa vyeti vya kuzikwa kwa waathiriwa waliofariki Shakahola? Na ni vipi machifu, nyumba kumi na wazee wa mitaa wote hawakufahamu yaliyoendelea? Kwa sasa matukio ya Shakahola yamesalia kitendawili ambacho bado kinahitaji uteguzi wa kina. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tukisalia huko huko.